Vitu vizuri vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Aliumba jua litupe mwangaza mchana, mwezi na nyota usiku. Tena Mungu akaumba dunia tukae ndani yake. Lakini Mungu hakuumba jua, mwezi, nyota na dunia. Unajua Mungu aliumba nini kwanza? Mungu aliumba watu wakae kama yeye. Hatuwezi kuona watu hao kama vile hatuwezi kumwona Mungu. Biblia inawaita watu hao malaika. Mungu aliumba malaika wakae na yeye mbinguni. Malaika ambaye Mungu aliumba kwamba alikuwa wa pekee sana. Alikuwa mwana wa kwanza wa Mungu. Akafanya kazi pamoja na baba yake, akamsaidia Mungu kuumba vitu vingine vyote. Tena alimsaidia Mungu kuumba jua, mwezi, nyota na dunia. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Wakati huo dunia ilikuwa ni ya namna gani? Mwanzo mtu asingeweza kukaa duniani, nchi yote ilikuwa bahari kubwa, lakini Mungu alitaka watu wakae duniani, akaanza kutayarisha makao yetu. Kwanza dunia ilitaka nuru, basi Mungu akaifanya nuru, jua iangaze dunia. Alifanya hivyo ili kuwe na usiku na mchana, kisha Mungu akatokeza nchi kavu juu ya maji ya bahari. Kwanza nchi haikuwa na kitu, ilikuwa kama picha unayoiona hapa. Maua hayakuwepo, wala miti wala wanyama, hata samaki hawakuwemo baharini. Mungu alikuwa na kazi zaidi ili dunia iwe makao yanayofaa sana wanyama na watu. Lakini kuweza kusoma yote na kuelewa kitabu hichi, basi fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini pia kwa ushahidi zaidi unaweza ukasoma Yeremia 10 mstari wa 12.